Kwa kijana, hivi wewe kijana ulipata ujasiri gani mpaka kumchezea binti yangu, pia ukampa mimba alafu kamkataa?
Hivi mzee, mbona kama familia yenu wote mnanitaka? Au shida nini? Kwa sasa sihitaji shobo na mtu. Sawa?
Inaonekana una jeuri sana wewe kijana, ila tambua kuwa wahenga sio wajinga waliosema ndege mjanja hunasa katika tundu bovu. Walikuwa na maana kubwa sana, na waha wakasema ukutiki tumva kumva kuli mugweso. Hawakuwa wajinga.
Mimi sitaki kuendelea kusikiza misemo yako, na unatakiwa kutambua kuwa kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji.
Maskini ya Mungu, nakusikitikia sana. Wewe bado ni mtoto mdogo, acha muda uongee mpaka siku utakapopata malipo ya jeuri yako, ndipo utakapojua mimi ndo Babu Kicheko kutoka Kigoma, Imbogambi itava Mugweso. Sasa tutaona waambwawe.
Hivi mzee, mbona kama natembea na tikisa?
Wanangu, sikutegemea kwa muda niliyokuwa sipo ndo yangetokea magumu kama haya. Sasa kutokana na huu upuuzi mlioufanya, mna mpango gani kwa sasa?
Kwanza naomba tusamee mama kwa yaliyotokea, ila mimi nimeamua kuachana kabisa na huyo Uwezo, maana naweza nikafa bure. Haya nazungumza kutoka moyoni kabisa.
Kwa upande wangu mimi, kwa kuwa Mayongo kaniacha kabisa, na pia na dada yangu imesema ameachana na Uwezo kabisa. Hii ni fursa ya mimi kuolewa na Uwezo, maana alikuwa ananipenda kiukweli, hata mimi nilivutiwa naye.
Wewe unakichaa hivi? Unakielewa unachokiongea? Yaani hiyo haiwezekani.
Kwa hiyo nyie, hiki ni kikao cha familia au cha kugombania mabwana zenu? Mama, umeona matokeo ya kuwadekeza wanao? Yaani hawana hata heshima. Mimi nitawapiga makofi hao mpaka wachanganyikiwe.
Hebu sikilizeni sasa, iko hivi, mimi ndo mzazi wenu, kwa hiyo sitaki kusikia habari za huyo Uwezo hapa. Mtu nayemfahamu hapa ni Mayongo na sio mtu mwingine, na huyo ndo Amina unatakiwa kumzingatia, sawa?
Mama, umeona wanao? Hiyo yote ni kwa sababu baba yetu hayupo. Ni kwa nini usimtafute baba yetu ili tuwe naye pamoja? Si ulisema aliondoka na ndugu zetu wawili?
Wewe kaa kimya! Wewe ni mtoto mdogo, huwezi kuingilia mambo ya wazazi waliokuleta duniani, sawa?
Emi, ujio wangu ni wa heri na baraka, maana jogoo kamuona kwa kwenye mjuu.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Okay, acha nianze na kujitambulisha. Kwa majina naitwa Samson Peter Benas, ni mfanyabiashara katika mji huu. Kutokana na umri nilionao, nikaona siwezi kufanya biashara zangu vizuri zaidi bila kumpata mwenzangu. Ikabidi nifanye uchunguzi, na kwa baadaye nikagundua wewe Emi ndiye unayefaa kuwa mke wangu. Naomba nikubalie mama, niweze kukosa, maana unaonekana unafaa kuwa mama wa watoto wangu.
Samson, naona kama itakuwa ngumu, maana umeshachelewa. Mimi na mchumba wangu.
Bwana, nimepeleleza, hakuna mwanamume yote aliyekukosa. Acha kunibania mama, naomba nikubalie.
Kwa hiyo wewe unaishi kwa kusikiliza maneno ya watu eti? Mimi ndo muhusika, nakwambia nina mchumba, alafu unielewe. Unataka nikujibuje?
Sawa, mimi naondoka, lakini naomba nifikie kwa mara ya pili, alafu kanipa majibu. Sawa?
Kidogo kidogo.
Uwezo, nisiwe mchoyo wa fadhila. Nashukuru sana. Siku ile nilienjoy sana, nimekuja tena na leo unipe zile ladha siku ile.
Haya sio matangazo ya vifo, kusema kila wakati tutakuwa tunarudia. Wewe muda wako umeshaisha.
Umeishaje sasa jamani? Unajua mimi nakupenda sana, na pia natamani mapenzi yetu yaje yafike mbali sana.
Pole sana, mimi nawe tushamalizana, kwa sababu ulichoniomba nilikupatia. Unachohitaji kingine kipi? Mimi sikupendi, kwa hiyo siwezi kudanganya. Nilikuwa nataka show na show nishaipata.
Kwa hiyo unajiona mjanja, si ndio? Sasa ngoja nikuonyeshe kama wewe ni mtoto mdogo sana.
Na pia nazipeleka kwa baba ili ukome.
Unazipeleka? Nini hizo?
Utajua ujui.
Baba, ulisema mama yetu yupo pamoja na ndugu zetu. Hivi wako wapi?
Ni kweli mama yenu yupo, ila kwa sasa sijui yuko wapi.
Kwani ilitokea songo gani baina yako wewe na bi mkubwa mpaka ikafikia ukajikataa na sisi?
Ni story ndefu wanangu. Ni kweli mama yenu alikuwa ni jeuri sana, na kwa kuwa yeye alikuwa na kipato kuliko mimi, kiukweli niliishi maisha ya tabu sana, na mara ya mwisho ilikuwa hivi. Mradi unakwenda kwa uzuri. Na wateja wameappreciate, kila kitu kiko vizuri.
Sawa sawa.
Umeona mke wangu? Yaani ukiangalia kwa kweli kazi inafanyika nzuri, inafanyika nzuri, safi kabisa. Biashara zinakwenda kwa uzuri kabisa, kila kitu kiko sawa.
Yaani kikweli mimi sikupata mume. Yaani ni mwanaume gani hauna hela na kufuga kama mbwa hapa?
Yaani na kazi zote nilizofanya hizo naonekana mbwa. Fresh. Sasa sikiliza mwanamke, kama sasa unataka kunipanda kichwani. Sasa nitaondoka hapo niende nikajitafute huko, nikuachie kila kitu.
Ondoka. Ondoka kabisa, sikutaki hapa tena. Tugawane watoto, kwa kuwa wewe hauna kitu. Chukua watoto wawili, mimi nibaki watoto watatu.
Fresh.
Tena hili zoezi lifanyike tukifika nyumbani.
Sawa, haina shida. Mimi nitachukua Kiza na Angel na hao wengine utabaki nao wewe. Fresh tu. Ndivyo ilivyokuwa.
Kwa bi mkubwa inaonekana na mchuzi, sio? Sasa mshua. Sio ngine mimi kwa bi mkubwa nikawa zangu basi.
Usiseme hivyo kaka Kiza. Mbona baba anatupambania sana? Maana haijawahi kupita hata siku moja bila kula.
Mwanangu Kiza, mimi siwezi kusema neno lolote.
Na kwa kuwa wewe ni mtoto wa kiume, kuwa uyaone.
Baba, zile mbegu hizo hapa.
Vizuri sana mwanangu. Sasa ngoja tumkomeshe yule kijana, wala hatumuui, ila cha mtemokano atakipata leo. Mwanangu Suzana, leta huo mdoli wa bibi yako. Leta chungu. Muhire nankane umugani wa Sebiheko bya bifaa mwatubwiye sasa tulabizanye, tugomba tumkomeshe huya kijana, tumfunge, agomba kucheza n'ubukoo bwacu. Sasa tugomba tumkomeshe. Sasa walikora kintu chochose kia n'umugoregore wosi uya mpaka haya huko tulombadilishilizia zabu. Situgomba kumwicha, ila tugomba tumkomeshe, maana uburozi bwacu sio bukubonera abantu, twebwe turoga waya baduchokoje. Leta sindano mwanangu. Ehe, hatumufunga Uwezo kwanzira umusi ahuye n'umugoregore, basi sauti yake ibadilika iba ikugoregore. Na mfunga Uwezo kuanzia leo, kama jinsi huu mdoli ulivyo wa kike, basi na yeye jinsia yake ibadilike iwe ya kike, asione uume wake uwe kama wa mwanamke, asiweze kufanya kitu chochote kile na mwanamke wa aina yoyote. Kuanzia leo tunamfunga Uwezo. Uwezo! Uwezo! Mwanangu, huyu ni Uwezo, tayari tumemfunga. Hii sindano nenda kaichomeke juu ya nyumba. Hii siri usije kumwambia mtu wa aina yoyote, hata ndugu yako Emi usimwambie, iwe ni siri yako na mimi. Kama uuzi ukiufungua kwenye hii sindano, tayari utakuwa umemfungua Uwezo. Kaitunze mwanangu.
Sasa ngoja tuione jeuri yako.
Halo?
Yes, hello.
Bila shaka wewe ni Mayongo.
Naam.
Mimi ni mtu mwema, najua unifahamu. Nina jambo langu la kibiashara nataka tuongee, kama hautajali, na nakutumia location uje tuzungumze.
Sawa, hamna shida. Nitumie.
Sawa.
Huu mchongo. Kwani nimpigie jamaa yangu Uwezo ili anisindikize. Uwezo. Vipi, una muda? Unasema nataka unisindikize mara moja kama hutojali.
Usiwaze, mimi niko free. Vipi? Itakuwa muda gani?
Sasa hivi kama inawezekana.
Oh, nakuja hapo on time.
Baridi, haina noma.
Poa poa.
Babu Kicheko, leo sipo kishale, ila naomba umsamehe mwanangu ili aishe.
Leo umefyata mkia. Ulijiona mjanja ukawa unanijibu kwa dharau. Wewe ni mwanamke tu, huwezi kushindana na mimi. Sasa acha nimfunze mwanao kuwa dunia haijasimama bali inazunguka.
Mimi naweza kuongea naye ili tuwafungishe ndoa yeye pamoja na mwanao Emi, ili iwe mwisho wa huu mgogoro.
Kwa sasa ile itakuwa ngumu, maana inaniuma sana. Mtoto mdogo kama yule ananitukana mimi eh? Sasa acha atafune karanga aionje ladha yake.
Kwa hiyo unataka kusema lengo lako unataka kumzuru mwanangu, si ndio?
Hilo ndo jibu, ila kuna jambo ukikubali kulifanya, niko tayari kabisa kumsamehe mwanao.
Jambo lipi hilo?
Ni hivi, kwa kuwa mwanao Uwezo alimchezea binti yangu jinsi anavyotaka, ili mimi niweze kumsamehe, inatakiwa ukubali kufanya mapenzi na mimi.